Hatimaye kitendawili kilichokuwa kinawakabili wafugaji wa nyuki katika eneo la hifadhi ya taifa ya Kigosi wilayani Bukombe mkoani Geita cha kusitisha shughuli za ufugaji wa nyuki katika hifadhi hiyo ya taifa kwa takriban mwaka mmoja, kitendawili hicho kimetenguliwa rasmi kabisa na Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Damas Ndumbaro baada ya kuwaruhusu wafugaji hao kuendelea na shughuli za uvunaji wa mazao yatokanayo na asali. Mwenzetu Esther Sumira kutoka Geita anatupa taarifa hiyo kwa kina zaidi.
Maliasili na Utalii ametoa tamko hilo katika mkutano wa hadhara uliokutanisha wafugaji wa nyuki pamoja na watendaji wa serikali uliofanyika katika kata ya Runzewe, na kusema kuwa wizara ilizuia ufugaji wa asali baada ya pori hilo kupandishwa hadhi kuwa hifadhi ya taifa.
Tumekubali wafuga nyuki wa Bukombe watumie pori la Kigosi, lakini kuna utaratibu tutauweka, kwa sababu ile sasa ni national park, si mmejua jamani? Kuna utaratibu mzuri usiokuwa na shaka tutauweka, na nimefurahi kuona kuna vikundi vingi vya ufugaji nyuki. Tutaweka utaratibu kupitia vikundi vyenu.
Wilaya ya Bukombe ina ukubwa wa kilomita za mraba 8,055. Kati ya hizo asilimia 20 ni makazi ya watu na sehemu kubwa ni hifadhi ya taifa. Imedaiwa kuwa wananchi wengi kipato chao kinategemea zao la asali.
Na kwa vyovyote vile wananchi wa Bukombe mahusiano yao na hifadhi ni ya lazima, kwa sababu wakitoka hatua kadhaa wataingia kwenye hifadhi. Wewe umeleta mfumo mpya wa uongozi wa kueleweshana na kukumbushana. Ule mfumo wa kukamatana na kuchapana viboko kuanzia asubuhi hadi jioni kama alivyosema Maganga, wewe umeukomesha. Lakini mfumo huo kukomeshwa haimaanishi wananchi hawa sasa wavunje sheria, hapana.
Shughuli zao sisi ndizo tulikuwa tunaziona hata kwenye halmashauri yetu zinachochea uchumi. Maana ukiangalia kwenye eneo la budget, kwenye ushuru wao tu tunapata milioni 50 kwa kila mwaka, ambazo kwa hiyo kuachwa kwa shughuli hizi na kupata adha kwa shughuli hizi kulikuwa kuna athiri mapato ya halmashauri.
Katika kipindi cha mwaka 2017-2018 hadi mwaka 2020-2021, wilaya ya Bukombe imesafirisha zaidi ya kilo milioni 2.3 za asali na zaidi ya kilo 17,000 za nta ndani na nje ya nchi. Hivyo kusitishwa kwa uvunaji wa zao la asali kumewaathiri kiuchumi wafugaji hao.
Kwa kweli kama tusingeweza kutatuliwa changamoto hii, tungepata adha kubwa sana. Tayari tulikuwa tumeshapoteza kipato ambacho kilikuwa kinatuingizia fedha kwa ajili ya maendeleo ya familia zetu.
Mwezi Mei mwaka jana, Wizara ya Maliasili na Utalii ilitangaza rasmi wafugaji wa nyuki kuondoka katika hifadhi ya taifa ya Kigosi, ambapo wafugaji 1177 waliondolewa. Esther Sumira, Azam News.